E bwana, ilikuwa ni story sasa. Ni dhahiri kwamba Peter Shalulile kutoka South Africa, timu ya Mamelodi rasmi sasa ni mwananchi bwana. Hii story ilikuwa inazungumzwa sana na imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini pia kuna ambao walisema Yanga hawawezi kumsajili Peter Shalulile, lakini sasa ni rasmi kabisa, taarifa za ndani, Peter Shalulile ni mwananchi, na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii stori hiyo imetoka usiku wa leo kupitia peji mbalimbali za wachambuzi mbalimbali wameandika stori hii na kwa undani kabisa na kuthibitishwa kwamba ni rasmi yale mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Dar es Salaam Young African na Peter Shalulile yametimia bwana wewe. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii imeandikwa na imekuwa confirmed kwamba tayari Peter Shalulile ni mwananchi. Kwenye ukurasa wa Instagram wa mzee wa Jambia ameandika Peter Shalulile ni mwananchi done and sealed. Mshahara wa hela ya usajili kwa mwaka ni dola 750,000. Dola 750,000 kibongobongo ni pesa nyingi sana. Dola 750,000 ni pesa nyingi sana ambazo ni dhahiri sasa zinaenda Peter Shalulile anakwenda kusajiliwa pale Jangwani na anaenda kuingia Jangwani kwa dola 750,000 ambao ni sawa na bilioni 1,977 na chenchi nyingi tu. Ni usajili mkubwa ambao wengi hawakutegemea na hawakutarajia kusikia hivi karibuni, lakini wengi pia wamekuwa wakimzungumzia Girumugisha, moja ya wachezaji ambao wamekuwa wakitaja sana kujiunga na Yanga, lakini final Peter Shalulile ni mwananchi. Kinachosubiriwa ni kusikia kutoka kwa Yanga watamtambulisha lini, watafanya surprise siku ya wananchi ama watamtambulisha hivi karibuni kama ambavyo wamefanya kwa wachezaji watatu waliopita. Sasa maswali ya watu wengi wamekuwa wakijiuliza, Peter Shalulile anacheza namba 9 na kuna namba 9 watatu wa kigeni kwenye timu ya Yanga. So far watu wamekuwa wakiwa na maswali mengi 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 na watu wamekuwa wakijiuliza Yanga wamesajili wachezaji watatu wa kigeni, kuna Depo anacheza namba 9, lakini pia kuna Peter Shalulile na tetesi ambazo zipo ni kwamba pia na Aziz Ki yuko ndani. Hizi bwana ni taarifa ambazo ni habari njema kwa timu ya Yanga hususan wakiwa wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakienda kutetea kombe lao la ligi kuu ama wakienda kutetea kombe la ligi ya NBC, lakini pia wakienda kutetea kombe la shirikisho ambalo wamelipoteza baada ya Simba kulichukua. Yanga wanazidi kujiimarisha na ujio wa Peter Shalulile ni dhahiri tu kwamba ni usajili mzuri ambao unakwenda kufanyika ukizingatia Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ana miaka 32 na ni mchezaji kutoka pale Namibia na anacheza center forward na yuko kwenye timu ya taifa ya Namibia. Bwana Peter Shalulile ni dhahiri sasa kwamba ameachana na Mamelodi, Mamelodi wamemwaga, lakini tayari sasa hivi ipo wazi kabisa kwamba Peter Shalulile ni mchezaji rasmi wa Dar es Salaam Young African, na tayari kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu ni wazi sasa kwamba ile deal iko closed na tayari kila kitu kiko wazi. Yanga wanakwenda kuingia kwenye usajili huu mzuri kabisa wa Peter Shalulile. Peter Shalulile kwa takwimu zake ni mmoja wa wachezaji wazuri sana na amewahi kufika Tanzania akiwa na timu ya Mamelodi na amefanya mambo mazuri tu, lakini kwa sasa haji Tanzania kucheza akiwa na Mamelodi, anakuja Tanzania kuitumikia klabu ya Yanga na anaondoka Mamelodi akiwa ameondoka na goli tatu ambazo ameziacha ama amemaliza akiwa pale Mamelodi akiwa na goli tatu kwenye msimu ambao umepita. Ni mchezaji ambaye anatazamwa kwenye engo tofauti, hususan tukizingatia ligi yetu ambayo inazidi kukua, especially kwa wachezaji hao wa kigeni wengi ambao wametamani kuja Tanzania. Kitu ambacho kinawafanya wachezaji wengi watamani kuja Tanzania ni pamoja na usalama wao, lakini pia fan base ya mashabiki wa Tanzania especially kwenye vilabu kama Simba na Yanga. Lakini pia haitoshi tu kwamba wamegundua kwamba Tanzania ni nchi ambayo inapenda sana mpira, especially katika kwa vilabu hivi vikubwa kama Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo Peter Shalulile alichokiangalia zaidi ni pamoja na kwamba ameitazama Tanzania kama ina ligi namba 5 kwa ubora, lakini hii haitoshi tu kwamba ameitazama Tanzania kama ni nchi ambayo itampa kile kitu anachokihitaji. Ukiangalia pamoja na umri wake miaka 32 kwa soka la kimataifa, ni mchezaji ambaye anaelekea kumaliza ngwe yake ya uchezaji wa mpira, hususan tukitazama kwa soka la kimataifa. Peter Shalulile anakuja kumalizia tu kile ambacho anakifanya. Tuna wachezaji ambao wana umri mrefu kama Clatous Chota Chama, lakini Peter Shalulile anakuja kuonyesha kile ambacho kinafanyika kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwenye msimu wa 2024 2025 Peter Shalulile amefunga goli 6, lakini pia kwenye msimu wa 2024 2023 pia amefunga goli 6 akiwa na assist moja, na kwenye msimu uliopita amefunga goli 4 pia amefunga goli 6 pia akiwa na assist 2. Ni mchezaji ambaye atakuja kuonyesha makali yake hususan tukitazama ligi yetu hii, ligi ya NBC ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo anachokiangalia ni kwamba anakuja kusajiliwa Yanga kwa bilioni 1 na milioni 977. Ni dau ambalo limemtoa Peter Shalulile kule Mamelodi na kumleta Tanzania kwenye klabu ya Yanga. Yanga anazidi kujiimarisha. Ni juzi tu ametoka kutangaza wachezaji watatu wapya, lakini sasa hivi wanakwenda kufanya usajili bora kabisa wa Peter Shalulile. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika kwa sasa ni Yanga wanazidi kujiimarisha. Tayari wameshaonyesha sajili tatu kutoka nje ya Tanzania. Sasa pia kupitia kwenye ukurasa wa Yanga rasmi wameandika "Boss kamaliza, what a player." Boss GSM ametoa zawadi ya birthday kwa rais wa klabu ya Yanga kwa kushusha sajili kubwa zaidi Afrika. Sasa bwana, sajili ambayo inatajwa hapa ni sajili ya Peter Shalulile, lakini pia anatajwa pia Aziz Ki kwamba ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa pia kwamba anaweza ikawa ni sajili ambayo inakwenda kutangazwa na klabu ya Yanga. Bwana, Yanga wamedhamiria na GSM ameamua sasa kuweka mzigo. GSM ameamua kuweka mzigo kuonyesha kama sasa mambo ni yanaenda yena yena, mambo yanaenda vizuri. Albert Kangwanda alitambulishwa, lakini pia akawa ametambulishwa mchezaji huyu Zokon, lakini pia akawa ametambulishwa huyu mchezaji anaitwa nani huyu ambaye pia naye alitambulishwa pale klabu ya Yanga ambaye anatoka ligi kuu ya Ufaransa, naye ni mmoja wa wachezaji ambao walitambulishwa, anaitwa Cheick Ibrahima Toure, ni mmoja pia wachezaji ambao walitambulishwa. Sasa habari kubwa ni kwamba Yanga wanakwenda kumshusha Peter Shalulile. Ligi ya Tanzania inakwenda kukua zaidi kwa sababu wachezaji bora kabisa wanakuja kucheza kwenye ligi yetu, lakini pia tunaona watu wengi wakizidi kuingia kwenye ligi yetu na mambo yanazidi kuwa yena yena. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.